Watu hao wanaokadiriwa kuwa kati ya 9 na 8 walifika katika ofisi hizo zilizopo jengo la Prime House mtaa wa Tambaza, Upanga jijini Dar es Salaam na kisha kumfunga kamba mlinzi wa eneo hilo.
Alipambana nao, anasema ni watu kama 9 10 ambao anasema alipambana nao kwa kiasi na akashindwa kupambana nao, wakamfunga kamba miguu na mikono plus plaster, I mean black whatever, wakamfunga mdomoni, kwa akashindwa kupiga kelele na so forth. Kwa wakashangaa watu wamepandisha juu na kuchukua hivyo vitu ambavyo walichukua.
Hadison Ndusyepo ni mmoja wa mawakili wanaomtetea mfanyabiashara maarufu Yusuf Manji katika kesi ya uhujumu uchumi na utumiaji wa dawa za kulevya. Haijafahamika mara moja kama uvamizi huo una uhusiano na kesi hizo, lakini wakili Asia amesema nyaraka muhimu kwa ajili ya kesi za Manji zimesalimika na tayari polisi wanaendelea na uchunguzi wa tukio hilo.
Ambayo safe hiyo ndani yake kuna nyaraka mbalimbali ikiwemo title deeds, hizi certificate of titles, hati za watu wa wateja wetu tofauti tofauti. Kukiwa kuna hela taslim kiasi cha 3,700,000. Uharibifu mwingine ni kuvunja tu milango, walifanikiwa kubinjua vitasa. Waliingia ofisi ambazo tunahifadhi mafaili lakini hawakuchukua kitu chochote. Matatizo tumepata yapo kweli, kwa sababu kama hivyo tunavyojua kwamba safe imeondoka, ambao safe ndio ilikuwa ina hizo documents za watu tofauti tofauti ambao ni wateja wetu. Lakini vivile labda nitoe tu wito kwamba tunasubiri uchunguzi wa polisi ukamiliki.
Tayari jeshi la polisi limeanza uchunguzi wa tukio hilo.
Hivyo ni imani yangu kwamba jeshi la polisi litatenda kazi kwa weledi na usasa litakapokwenda kukagua tukio hilo, na ninaamini kamanda wa polisi kanda maalum atatoa ushirikiano kama nilivyotoa ushirikiano mimi.
Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.